Baada ya kufunguliwa dirisha dogo na kufungwa, tumeona heka heka za usajili katika vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na leo nakuletea kule, tuelekee kule katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako kule kuna mengi ambayo yamejiri. Lakini kabla ya yote basi tafadhali, wewe ambaye bado huja subscribe basi tafadhali subscribe sasa ili uweze kuwa miongoni mwa wale wanafamilia wetu, unapata taarifa kemkemu za kimichezo. Kule wekundu wa Msimbazi Simba tumeona maingizo mapya na thank you ambazo zimetolewa katika klabu hiyo. Moja ya maingizo mapya ni Babakar Sale Sare Karabaka, Omar Pajobe akiwa ni mshambuliaji wa kati, lakini pia yuko Fred Cobra, mchezaji anatokea nchini Ivory Coast akiwa alikuwa anakipiga pale katika nchi ya Zambia. Lakini pia tumeona Ladack Chasambi akitua katika viunga hivyo ikiwa ni ingizo jipya na kikosi hicho ambacho kinanolewa na kocha Algeria Abdelhak Benchikha, akihitaji maingizo hayo ili kuboresha kikosi chake kuelekea michuano mbalimbali. Na moja sasa ya watu ambao wamepata nafasi ya kuhudumu katika vilabu hivyo na sasa wamepewa thank you katika mtaa huo wa wekundu wa Msimbazi Simba, pamoja na Moses Phiri, Jean Othos Baleke, Kunguru wa Lubumbashi ambaye yeye amepewa thank you katika mitaa hiyo, na tukumbuke alikuwa kwa mkopo katika klabu hiyo akitokea TP Englebert Mazembe. Lakini pia yupo Nasoro Kapama, mchezaji ambaye alisajiliwa kutokea Kagera Sugar, hivi sasa ameachwa na klabu hiyo na yeye ataelekea huko Mtibwa Sugar. Lakini yuko Mohamed Musa, mchezaji ambaye aliwika katika michuano ya Mapinduzi mwaka jana, naye ameweza kupewa thank you katika klabu hiyo, ambapo alihudumu kwa muda mchache zaidi katika klabu hiyo. Yupo Shabani Idi Chilunda ambaye alishawahi kupita katika viunga vya Azam, hivi sasa naye amepewa thank you katika mitaa hiyo. Lakini yupo Moses Phiri, mchezaji ambaye ni raia wa Zambia, naye amepewa mkono wa kwaheri katika klabu hiyo, kupisha usajili mpya ambao umeingia hivi sasa katika maboresho ya kocha Abdelhak Benchikha ambaye alihitaji maingizo mapya katika kikosi chake hicho, kwani inadaiwa kocha huyo anahitaji wachezaji ambao watajituma zaidi. Nini maoni yako juu ya fukuza fukuza hii ambayo imefanywa na Simba? Basi lolote chochote shusha na usisahau.